بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa Jumada al-Ula mwaka wa 1446, katika darsa ya kitabu Riyaadh swaalihiin للإمام أبي زكريا يحيى بن شرف النووي رحمه الله تعالى. Tuendelea na babu sabr, tulifikia hadithi wa an Anas radhiyallahu anhu qala قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله بعبده خيرا، إذا أراد الله بعبده الخير عجل له العقوبة في الدنيا. Allah subhanahu wa ta'ala akimtakia mja wake kheri, basi humpatia misukosuko, akatanguliza adhabu na mitihani hapa hapa duniani, humpa misukosuko mingi hapa duniani. Ajjala lahu al'uqubata fi dunya. Kwa hivyo kile alichokifanya katika madhambi, Allah subhanahu wa ta'ala humpa mitihani na misukosuko hapa duniani. Wa idha arada Allah bi'abdihi ash-sharra amsaka anhu bidhanbihi hatta yuwafiya bihi yawm al-qiyamah. Na akimtakia mja wake shari, basi hamwadhibu hapa duniani wala kumpa mitihani hapa duniani, bali huzuia na humwacha na kumpa umri na muda mrefu kwa zile dhambi zake alizokuwa nazo, lakini atampatiliza na kumlipa kwa madhambi yake kikamilifu siku ya Kiyama. Kwa yule anayepata mitihani hapa duniani ni sababu ya kusamehewa madhambi yake. Na mja asijione kuwa hapati msukosuko duniani si ishara nzuri, pamoja na kuwa ana madhambi kisha akaona hafanywi kitu, mpaka wengine huuliza mbona nafanya madhambi yote asifanyi lolote mimi. Hiyo si ishara nzuri. Lakini mja akifanya dhambi asimuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusema ya Rabbi niadhibu hapa duniani ili kesho usiniadhibu. Mmoja katika masahaba alikuwa mgonjwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda kumtembelea, akampata kama kifaranga cha kuku kilichonyeshewa, kwa namna alivyopewa mitihani na maradhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuona tu akasema, la'allaka tad'u bidua, kuna dua wewe waomba, pengine ni sababu ya wewe kuwa hivi. Qala na'am ya Rasulullah. Yule bwana akasema na'am ya Rasulullah, aqulu fi du'ai, nilikuwa nikisema katika dua yangu, Allahumma in kunta satu'adhibani yawm alqiyamati, ikiwa utaniadhibu mimi siku ya kiyama kwa madhambi yangu, fa'ajjil uqubati fi dunya, basi itangulize ile adhabu hapa duniani ili kesho akhira usiniadhibu. Qala wayhak la tutiquhu, akamwambia ole wako wewe, waiweza adhabu ya Allah? Wamomba Allah kuadhibu waiweza? Salillah alafiya, Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akusamee na asikupe hiyo mitihani. Ingawa akikupa mitihani basi ujue ni sababu ya kufutiwa madhambi. Kwa hiyo haijamaanisha kuwa umuombe Allah kuadhibu, la la la, hakuna mtu anayeweza adhabu ya Allah. Qala wayhak la tutiquhu, wewe huwezi kustahimili adhabu ya Allah. Umuombe Allah akupe adhabu hapa duniani kabla ya akhira. Nani anayeweza adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala? Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawahimiza jambo la kumuomba Allah al-afia, salillah al-afia, muombe Allah akusalimishe, akusamee madhambi yako na asikuadhibu. Na hilo pia Allah humpa mja wake. Amefanya madhambi akatubia, Allah akamsamehe na asimuadhibu na hilo. Kwa akaishi katika ulimwengu akapewa mitihani midogo midogo ambayo ni sababu ya kufutiwa madhambi yaliyobakia. Kwa Allah akimtakia mja wake kheri humtangulizia adhabu hapa duniani, kampa misukosuko mengi, mtihani. Wa idha arada Allahu bi'abdihi sharra amsaka anhu bidhanbihi hatta yuwafiya bihi yawm al-qiyamah. Allah akimtakia mja shari ampa muda afanye madhambi yake anayoyafanya, hamfanyi kitu. Sasa kuna baadhi ya watu waangalia, lakini mimi nafanya dhambi lakini sioni kifanywa kitu. Oh. Na pia atakatufahamu kuna adhabu nyingine si lazima uzione. Waweza kuwa uko kwenye adhabu na wewe hujui. Kama anavyotaja Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, soma Da wa Dawa utaona maneno ya kutisha sana, mambo ya kutisha yanayosababishwa na madhambi. Kuna watu maisha yao hawaswali qiyamul layl, kumbe ajui ni Allah subhanahu wa ta'ala hamtaki asimame ule usiku. Kwa nini? Kwa sababu ya madhambi anayofanya. Hastahili kupata ule utamu wa swala kwa wakati ule, ile raha na unsa anayopata mja na tumanina katika kumtaja Allah haipati kwa sababu ya madhambi yake. Na ndio baadhi ya salaf utawasikia sema adhnabtu dhanban famana'ani Allahu qiyama al-layli sana. Lakini sisi tuweza kwenda miaka wala mtu haoni kama yeye ana naqs, kumbe ajui yuko mbali na Allah subhanahu wa ta'ala. Amepewa moyo mgumu. Ule moyo mgumu atosheleza ni adhabu na dhiki anayoipata mtu katika nafsi yake. Dhiki akhi, lau kama ungelikuwa watu wajua. Ibn Qayyim vitabu vyake azungumza vizuri sana kuhusu masala haya. Waweza kumwona mtu akwambia mimi kweli sioni, lakini nikiadhibiwa, kumbe yuko kwenye adhabu bila yeye kujua. Wa umli lahum inna kaidi matin. Na Allah subhanahu wa ta'ala ana njia zake subhanahu wa ta'ala katika kumadhibu yule mja. Si lazima awe wajua mimi saini kwa kwenye adhabu, lakini lau kama mtu atakaa chini azingatie, atajikuta yuko katika mateso makubwa sana, hajui tu. Wewe yapita siku nzima hujasoma Qur'an, wewe huoni kama hapo Allah subhanahu wa ta'ala amekupa mtihani. Wajua ile raha anayoipata mja kwa kusoma Qur'an na utulivu anaopata katika moyo wake, wewe huna. Wataja Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala asema atajua na hili mara nyingine ni yeye ndio anaompata, lakini asema kuna watu atataja kuwa ile raha anayoipata ya kumtaja Allah mpaka iwajiambia nafsi yake, idha kana ahlul janna, ikiwa wale watu wa peponi, yajiduna ma najidu min arraha, hii raha ambayo tunayo kwa kumtaja Allah waipata hii, innahum lafi na'im, wallahi wako kwenye neema kubwa sana. Na mtu yuko wapi? Yuko duniani, asikia raha katika nafsi yake ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala mpaka iwafikiria hivi watu wa peponi wasikia raha hii ninayoisikia mimi, na yuko duniani. Ikiwa watasikia raha hii, basi wako kwenye neema kubwa sana. Kwa hivyo na hii ukuba usione kuwa ni lazima ukifanya dhambi upigwe rungu. Waweza kuwa wafanya madhambi waadhibiwa bila we kujua, Kuna mambo wayakosa mengi mazuri bila wewe kujua. Nasallallahu alafiyata wassalama. Na kila tatizo linalompata mwanadamu ajiangalie vizuri mwanzo nafsi yake. Wama rabbuka bidhallamin lilabid, Allah hamdhulumu mja wake. Allah hamdhulumu mja wake. Kila mmoja ajiangalie. Wama asabakum min musibatin fabima kasabat aydikum, msiba wote unaokupata ni kwa kile kilichochumwa na mikono yenu wenyewe. Wayafu an kathir, na Allah mengi usamehe. Waqala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallama katika riwaya nyingine akasema, inna 'idhama al-jazai ma'a 'idhami al-bala, hakika thawabu nyingi hupatikana kwa mitihani mingi anayoyapata mja. Kila unapopata mtihani zaidi na malipo yako mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni makubwa zaidi ukiwa utasubiri. Wa inna Allah ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum, na hakika Allah subhanahu wa ta'ala akiwapenda watu basi huwapa mitihani, huwaonja. Kwa kule kupatwa na mtihani ni alama katika alama za kuwa Allah akupenda. Allah akupenda. Waweza kuwa na mgonjwa, wampa dawa chungu, wamkataza kula chakula fulani yeye wakipenda, ambao hii huli kitakudhuru. Huu mfano Allah subhanahu wa ta'ala huwahifadhi waja wake anaowapenda kwa mfano huu. Kuna kitu yuwapenda akosa. Kwa nini? Sababu ajua hiki akiwa nacho nitamwadhibu huyu, itakuwa ni sababu ya yeye kukufuru, itakuwa ni sababu ya yeye kuangamia. Hiki simpi, wewe pata hiki, au acha nimpe mtihani nimfutie madhambi. Wa inna Allah ta'ala idha ahabba qauman ibtalahum faman radiya falahu ar-ridha, yoyote atakayeridhia ule mtihani na kufanya subra, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa radhi naye, atapata radhi za Allah. Waman sakhita falahu as-sukht, na yoyote atakayechukia, ampata mtihani akasirika, achukia, basi huyu pia atachukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala ukiridhia ule mtihani aliyokupa ukaukubali, ana malipo makubwa sana amekuandalia. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, wale wanaosubiri wana malipo mbele ya Allah bila ya hisabu mingi sana. Kuna mengi yamewawekea watakaosubiri. Bali Allah subhanahu wa ta'ala akatangaza wazi, wabashiri sabirin, wape bishara njema wale watakaosubiri. Tangazo la wazi kabisa. Na Allah ameisifu subra katika kitabu chake katika aya nyingi sana. Yatosheleza Allah kusema wallahu yuhibbu sabirin, Allah awapenda waja wake wenye kusubiri. Utapata vipi daraja ya kusubiri ikiwa kupata mtihani? Subra haja kwa mtihani. Lakini turudia tena, usiuombe mtihani, usimwambie ya Rabbi nipe mtihani ili nisubiri. La, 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 la. Sheikh Ibn Uthaymeen kwa fiqh alikuwa nao na ufahamu asema haifai mtu kumwomba Allah na kusema Allahumma ij'alni minas sabirin. Makosa. Kwa nini? Asema kwa sababu huwezi kuwa minas sabirin mpaka upate nini? Mtihani. Kwa hiyo ukisema Allah nijalie mimi katika wale wenye kusubiri, ni kuwa muomba Allah akupe mtihani ili akufanye wewe katika wenye kusubiri. Lakini maneno mazuri zaidi ni kusema Allahumma ij'alni 'inda al-bala'i minas sabirin, ewe Allah nijalie mimi katika mtihani niwe katika wenye kusubiri. Si kuomba moja kwa moja subra. Ukiomba subra moja kwa moja maana yake umeomba nini? Umeomba mitihani. Sababu huwezi kuwa katika wenye kusubiri mpaka uonjwe. Usimuombe Allah subhanahu wa ta'ala akuonje.
Hakuna mtu katika sisi aweza adhabu ya Allah, hatuiwezi bwana. Wallahi waweza kupewa maradhi wewe yakakushughulisha sana, yakakushughulisha sana. Afana Allah wa iyyakum. Kwa muombe Allah daima akupe afya. Ikiwa umetokea mtihani basi fanya nini? Fanya subra, fanya subra, arhamkallah. Katika fawaid za hadithi hii, idhamu rahmatillahi bi'abdihi almu'min. Faida ya kwanza, rehma kubwa ya Allah kwa mja wake mu'min. Idhamu rahmatillahi bi'abdihi almu'min, rehma kubwa za Allah kwa mja wake mu'min. Haithu yutahhiruhu min dhunubihi bima yabtalihi bihi, haithu yutahhiruhu min dhunubihi. Rehma hiyo iko vipi kwa mja wake mu'min? Humtahirisha kutokamana na madhambi yake, bima yabtalihi bihi, kwa ile mitihani anayompa. Adhimu rahmatillahi bi'abdihi almu'min, mkubwa wa rehma za Allah kwa mja wake mu'min. Haithu yutahhiruhu min dhunubihi bima yabtalihi bihi, kumtaharisha na kumtakasa kutokamana na madhambi yake kwa mitihani anayompa. Thania, anna adh-dhunuba wal khataya mujibatun lil'uquba, anna adh-dhunuba wal khataya mujibatun lil'uquba, madhambi ni yenye kumwajibishia mtu kuadhibiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma Qur'an utajua kuwa kila aliyeadhibiwa na Allah ameadhibiwa kwa dhambi yake mwenyewe. Allah subhanahu wa ta'ala asema katika suratul Ankabut, fakullan akhadhna bidhanbihi, kila tuliyemuadhibu tulimpatiliza kwa sababu ya dhambi yake mwenyewe. Fakullan akhadhna bidhanbihi. Kwa hivyo jiangalie nafsi yako makini. Kuna dharura ya kutubia kwa Allah kila siku, kila siku. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye Allah amemuhifadhi na makosa aomba istighfar maghfira kwa siku moja 100 mara, mara 100. Katika riwaya 70 mara, mara 70 atubu kwa Allah. Fa inni astaghfiru wa atubu ilayhi. Tumesoma mlango wa tauba. Fi al-yawmi 70 mara, yani akaa mara 70 atubia kwa Allah, mara 100 atubia kwa Allah. Hebu tujiangalie sisi tutubia kwa Allah mara ngapi kwa siku? Ushawahi kukaa chini ukajiuliza watubia kwa Allah mara ngapi kwa siku moja? Au hiyo istighfar tuileta mara ngapi? Mbali na ile ya swala astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, salamu alaykum, tatu hizo kishazifanya basi mtu siku yake nzima hana istighfar na chochote. Katika adhkar unazozifanya weka dhikri ya istighfar. Maneno ya Aisha radhiallahu anha kama sikosea, tuba liman wajada kathrata alistighfar fi sahifatihi. Tuba, pongezi kwa yule ambaye ataona istighfar nyingi siku ya kiyama katika waraka wake wa amali. Wallahi ukisoma amali zako siku ya kiyama, kila mahali uliposema astaghfirullah wa atubu ilayhi, utakuwa wafurahia, alhamdulillah, kama kungekuwa na kwingine pia, maana si ndio kuomba tauba hiyo. Sasa kwa nini mpaka ufike huko? Hapa ukawa leta istighfar. Ukitembea peke yako mdomo utanuka kwa kukaa kimya. Mtaje Allah subhanahu wa ta'ala, leta istighfar. Allahu musta'an. Katika fawaid, bayanu hikmati Allah azza wa jalla fi ibtilaihi ibadahu, Tubainishiwa hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala katika kuwaonja waja wake. Liya'lama almu'min almuti' الراضي من العاصي الساخط. بيان حكمة الله عز وجل في ابتلائه عباده. Tubainishiwa hikma ya Allah katika kuwaonja na mitihani waja wake. Liya'lama almu'mina almuti' ar-radi min al-'asi as-sakhit, ili abainike yule mu'min anayetii na kuridhia qadari ya Allah na mitihani aliyopewa kutokamana na yule anayeasi na kukasirika kwa mitihani iliyompata. Fihi bayanu hikmati Allah azza wa jalla fi ibtilaihi ibadahu liya'lama almu'min almuti' ar-radi min al-'asi as-sakhit. Faida inayofuata, kullama kathura wa zada al-balaa zadat al-hasanat fi muqabil dhalika. Fihi annahu kullama kathura wazada albalaa, kila mitihani ikiwa mingi zaidi, kila mitihani ikizidi, zadat alhasanat fi muqabili dhalika, na pia mema yazidi kwa yule mja kwa mkabala wa mtihani aliyopewa. Fihi annahu kullama kathura wazada albala'u zadat alhasanatu fi muqabili dhalika, na mema yazidi kuwa mingi. Inna 'idhama aljazai ma 'idhami albala, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika fawaid, fihi alhathu 'ala as-sabri 'ala al-masa'ib wama tajri bihi al-aqdar. Fihi alhathu 'ala as-sabri 'ala al-masa'ib, kuna mahimizo ya kuwa na subra katika misukosuko na mitihani. Wama tajri bihi al-aqdar, na qadar anazipitisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu ana subra. Fihi al-hathu 'ala as-sabri 'ala al-masa'ib wama tajri bihi al-aqdar. Fihi at-tahdhiru min as-sakhat 'ala aqdari Allah, tutahadharishwa kutokamana na kukasirikia qadari ya Allah. Fihi at-tahdhiru min as-sakhati 'ala aqdari Allah, tutahadharishwa tusikasirikie qadari ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala kuonja na mtihani, fanya subra, fanya subra. Kuna msemo mzuri wa Kihadhrami wa anapopatwa mtu na mtihani wao husema liibghahu rabbi hayyabu, kile ambacho Allah yakitaka mimi nakikaribisha, maadamu Allah ndiye alinichagulia basi siwezi kukasirika na hilo. Liibghahu rabbi, kile anachokitaka Allah subhanahu, Mola wangu, hayyabu yani hayya bihi, wao tamka hivyo hayyabu yani hayya bihi, kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amenijalia na kitaka kinipate basi mimi nakikaribisha, siwezi kukataa, naridhia. Msemo mzuri sana unaonyesha kuridhia kwa mtihani anaopewa mja na Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu musta'an. Nilikuwa nataka kusoma hadithi hizi mbili, lakini hii ya pili ni ndefu na kuna kisa kizuri sana cha Ummu Sulaim na mumewe Abu Talha. Nataka nije insha Allah kwenye kikao kitakachokuja nikieleze mwanzo mpaka mwisho, na tutaji fawaid kwa kirefu, sababu ndani yake muna madhrabu almathal katika subra aliyokuwa nayo huyu mwanamke Ummu Sulaim radhiyallahu anha. Wallahu almusta'an. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Barakallahu fikum.